Msikilizaji wangu, nakukaribisha katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni kadhaa wa kadhaa zilizokusanywa na MwAnA kWeTu kwa hisani yako wewe msikilizaji wake kutoka vyanzo mbalimbali. Katuni ya kwanza ambayo imekita kambi katika meza ya MwAnA kWeTu siku ya leo inaonyesha mandhari ya gatini, na kando ya gati hiyo ya bahari kunaonekana meli iliyopewa chapa MV Kilindoni. Msikilizaji wangu, hii siyo MV Mapenzi, ile meli ya wapendanao. Hii ni meli ya kazi. Hii meli inaonekana inayakata mawimbi vizuri katika bahari ya Hindi kando ya kisiwa cha Mafia. Juu ya meli hii kuna moshi mwingi unaotoka kidogo kidogo, lakini unaongezeka kila unavyokata mawimbi ya meli hii, na moshi wake unaonekana kutokwisha. Hapa katini kunaonekana kuna jamaa wawili, mmoja kavaa suti nyeusi na kofia aina ya pama ambayo inamzuia vizuri na jua kali. Jamaa huyu akiwa kazini. Jamaa huyu amepewa kibandiko kilichopewa jina Temesa. Naye huyu huyu bwana Temesa anasema maneno haya, da, injini inapata moto. Kando ya huyu jamaa mwenye kibandiko cha Temesa yupo jamaa mwingine ambaye anafanana na Kipanya, na yeye anayasema maneno haya, na Mkorea mmemlipa bilioni 5.07. Kwa hakika mchoraji wa katuni hii Masudi Kipanya hapa analipigia chapuo lake juu ya uadilifu katika mali za umma, na akitilia maanani pesa za umma zitumike vizuri kama zilivyokusudiwa, na wao TEMESA wasimamizi watimize wajibu wao ipasavyo ili rasilimali hizo za umma ziendelee kutoa huduma kwa wananchi.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Katuni ya pili inayosogezwa kwa mikogo na MwAnA kWeTu kiganjani kwake siku ya leo inaonyesha mandhari ya chumba kimoja maridadi, na nadhani ni chumba cha hoteli kubwa kubwa, hoteli ya gharama cha mno, hapa kukiwa na kitanda kizuri kimetandikwa maridadi na mito miwili. Kwa hakika hii mito ni ya bibi na bwana. Hapa hapa MwAnA kWeTu anaitazama katuni hii na udenda unamtoka akitamani alale hata saa moja, lakini uwezo wake ni mdogo. MwAnA kWeTu Bini Kisaveli ni mtoto wa Kabwela, hana uwezo wa kulala katika hoteli yenye ya nyota 5. MwAnA kWeTu anapoitazama katuni hii inaonyesha chumba hicho kina kiyoyozi, lakini cha kustajabisha kimejazwa feni kila kona, angalau kumpoza na joto yule anayelala chumbani hapo. Chumba hicho kinampa tafakari nzito MwAnA kWeTu na yeye kuja na haya. Kwa hakika mchoraji wa katuni ambaye jina lake limefichwa anaelezea mandhari ya siasa za Tanzania na taswira ya nafasi ya urais wa Tanzania mwaka huu wa 2024 kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Kwa sasa ofisi ni nzuri, lakini ofisi hiyo inachorwa kuwa sasa ina joto tele. Kwa hiyo mapanga boy ya ziada yameongezwa ili kulipoza joto hilo kuelekea uchaguzi mkuu wa katika nafasi hiyo wa mwakani. Maana bila kuongeza mapanga boy, kulala kwenye chumba hiko inawezekana ikawa vigumu mno.
Ay, mama. Ay, mama.
Ay, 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 madam. Ay, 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 madam. Ay, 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 madam. Madam jump and wine. Shake your body line. Madam twist and slide. Bounce from side to side. Ay, mama. Ay, mama. Ay, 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 madam. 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 Oh.
Msikilizaji wangu, mkono wa MwAnA kWeTu haujachoka. Sasa anaivuta kwa madaa katuni ya tatu ambayo inaonyesha jamaa wawili. Mmoja ni askari akimwongoza mtuhumiwa kwenda kuhojiwa kutoka huko alipokamatwa. La kustajabisha, huyu mtuhumiwa anaonekana kupachikwa kidhibiti na mtu ambaye yupo ndani ya chumba hicho hicho cha upelelezi kwa siri, nia ikiwa ni kumtia hatiani. Kwa hakika mchoraji wa katuni anaonyesha kuwa huyu mtuhumiwa hana kosa, lakini kidhibiti anapachikiwa na mtu ambaye haonekani. Mchoraji wa katuni analipigia chapuo lake kwa sauti ya juu na kulipinga hilo, huku akizinanga taasisi za ukamataji na uchunguzi kufanya kazi zao kwa uadilifu, akizikaripia kuacha mara moja kuwapachikia ushahidi wa uongo watuhumiwa ambao mara nyingi hawana hatia. Kwa hakika makala ya katuni siku ya leo yanalikunja jarife lake kwa katuni ya mwisho iliyochorwa na tena na Alwatan Masudi Kipanya, ambapo kunaonekana jamaa wawili ambao ni Kipanya na mwanawe. Kipanya anasema maneno haya: mwanangu, maskani ya njaa huwa ni tumboni, ikihamia kichwani hilo huwa ni hatari. Mtoto wa Kipanya anastaajabishwa na hilo, alafu anasema da, akivutiwa na maneno ya baba yake. Mchoraji wa katuni anatambua wazi kuwa suala la njaa kwa mwanadamu ni jambo la faraja, na njaa huwa katika tumbo la mwanadamu. Lakini mchoraji huyu anaikanya jamii ya Watanzania, japokuwa mwanadamu huwa na njaa, basi njaa hiyo isiharibu uwezo wa kufikiria wa Watanzania.
Ay, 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 madam. Opa. Yep, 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 yep. Zoukla, soca.
Msikilizaji wangu, hiyo ndiyo makala yangu ya katuni kwa siku ya leo. Kumbuka zile katuni zangu nne, ile ya kwanza ya gatini, ile katuni ya pili ya kitanda katika chumba kizuri, katuni ya tatu ile ya uadilifu kwa wale wanaokamata wahalifu na watuhumiwa, na katuni ya mwisho ni ya njaa. MwAnA kWeTu upo?
Crazy mama, crazy mama, crazy mama, crazy mama.
Hadi hapo ndiyo tamati ya makala ya katuni kwa leo. Kumbuka tu maskani ya njaa tumboni, lakini isihamie kichwani. Kwa katuni ya maskani njaa tumboni iliyochorwa na Masudi Kipanya ndio inalifunga jarife la makala haya ya katuni siku ya leo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Crazy mama, crazy mama, crazy mama, crazy mama.